Kupoteza ni second. Kupata pesa inakuwa rahisi na kuimalizia kupoteza. Vaa tu skati yenye haina mfuko ama wallet yako ikuwe ni hivi hivi tu, dakika kidogo imeenda, imeenda hivyo. Lakini kuipata, it can cost you. It is the same with the Spirit of God. Hivyo hivyo Roho wa Mungu inakuanga, kuipata itakuchukua miaka, lakini kupoteza itakuchukua sekunde. So you must keep, lazima ulee hiyo roho ikae ndani yako isije ikaondoka, ndiyo maisha yako ibadilike. Wakati mkono wa Mungu itanyoshwa kwako, mambo yako inabadilika. Lakini kama hutalea hiyo roho, wakati mkono wa Mungu imenyoshwa kwako, hakuna kitu kita happen. Am I talking about? I'm talking about the hand of God. The hand of God, mkono wa Jehova. Kile ambacho unafaa kuelewa ya kwamba the hand of God is mighty. The hand of God is mighty. The hand of God sustains, comforts, and also fights for his people. And also the hand of God offer security and strength. The hand of God. Mkono wa Mungu. Maandiko inasema in the book of Isaiah 41 and verse number 10. Isaiah 41 and verse number 10. Wewe ambaye unahitaji kuponywa, ili upokee uponyaji, ni mkono wa Mungu itaachilia uponyaji kwa maisha yako. Ili upokee ulinzi, protection, it is through the hand of God. Maandiko inasema, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes, and I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Ya kwamba I will uphold you with my righteous right hand. I will uphold you. I will strengthen you. Fear not, child of God. So unapata ya kwamba mkono wa Mungu, Mungu anasema ya kwamba usiogope, maana yeye atakupa uwezo ama atakupa nguvu, atakusaidia, atakuinua kupitia mkono wake. Am I talking to somebody? So as long as you allow yourself to be lifted up by the hand of God, your life will not remain the same again. And before the hand of God come and help you and strengthen you and uphold you, number one, you must accept him in your life. Lazima umkubali kwa maisha yako. Kama hautamkubali, hawezi akakufanyia chochote. You can even call his name, but nothing will happen. Hakuna kitu kitafanyika. You can call his name Jesus, lakini mabadiliko hautaona kwa maisha yako. You must make your heart right. You must behave right. You must do what is right. You must become a prayerful person. You must be faithful to him so that his hand, wakati atanyosha mkono, mkono wake ikupate. Lakini tabia yako imekuwa mbovu, ndio hata wakati atanyosha mkono hawezi ukasaidika, hawezi ukainuliwa, hawezi ukafanyiwa chochote. Na si ati anyoshangi mkono wake, mkono wake huwa imenyooka kila wakati. Maana wakati ataficha mikono wake namna hii, dunia itaangamia. Sasa mkono wake inabakingi kama imenyooka namna hii, Ni kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye amekubali, anataka Mungu amsaidie. Maana ndio maana anasema ya kwamba usiogope, do not be dismayed, for I your God, I will strengthen you, I will help you, I will uphold you with my righteous right hand. And I decree and I declare, maana moyo wako imemkubali. Mchana huu wa leo natangaza jinsi ambavyo amenyosha mkono, wacha hiyo mkono wake ikusaidie kwa jina la Yesu. Wacha hiyo mkono wa Jehova ikupe uwezo kwa jina la Yesu. Wacha hiyo mikono wa Jehova ikupatie mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Asinyooshe mkono wake kisha maisha yako ibaki jinsi ilivyo. Wacha wakati atanyosha hiyo mikono, maisha yako ibadilike. Wacha wakati hiyo mikono itanyooka, wacha ndoa yako ipone. Wakati hiyo mikono itanyooka, wacha hiyo ufanikiwe kwa kazi yako. Wakati hiyo mikono itanyooka, wacha magonjwa iondoke. Wakati hiyo mikono itanyooka, wacha kile ambacho umekuwa ukitafuta uipokee kwa jina la Yesu Kristo. Wakati hiyo mikono wake itanyooka, wacha ukuwe mshindi. Natangaza katika hii mwezi, kuanzia leo utakuwa mshindi in the mighty name of Jesus. Maana anasema ya kwamba usiogope, do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you, I will help you, I will uphold you with my righteous right hand. I decree and I declare, may you be lifted up by the right hand of the Lord, and may you be helped by the right hand of the Lord, and may you be strengthened by the right hand of the Lord, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo ninainuliwa kupitia mkono wa Jehova. Sema kuanzia leo maisha yangu inabadilika kupitia mkono wa Jehova. Sema kuanzia leo ndoa yangu inapona kupitia mkono wa Jehova. Pigia Bwana makofi mazuri. Anasema I will help you, do not be dismayed, for I am your God. Mimi ndio Mungu wako, usiogope, usiogope, maana mimi ndio Mungu wako. Nitakustrengthen, nitakupa nguvu. Nikishakupa nguvu, nikishakupatia nguvu, nitakuinua kwa mkono wangu, mi nitakuinua. Verse 11, the Bible says what? Verse 11. The Bible says, behold, all those who are incensed against you shall be ashamed and disgraced. They shall be as nothing. And those who strive with you shall perish. Soma maandiko. Inasema namna gani? Behold, all those who were incensed against you shall be ashamed. Wale wako kinyume nawe, wale wanakuongea mambo, wale wanafanya kile ambacho wanafanya. Maandiko inasema ya kwamba wataaibishwa. They will be ashamed and dismayed and disgraced. They shall be as nothing. Kwa macho yako watakuwa nothing. Ni kwa sababu gani? Mungu ashanyosha mikono wake kwako. Hiyo mikono ndio inakutetea. Hiyo mikono ndio inafanya maadui wako wanaibishwa. Wale walikuwa wamepanga kukuaibisha wanaaibishwa sasa na Mungu. Maana anasema watakuwa disgraced. They shall be as nothing, and those who strive with you shall perish. Wale wanaopigana na wewe, wale wanaong'ang'ana na wewe, wale wanaosumbuka, they will perish. I decree and I declare, wacha maadui wako waibishwe.
Nasema leo wacha maadui wako waibishwe. Natangaza ya kwamba wacha waibishwe mchana peupe, waaibishwe kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaoongea majina, wale wanaongea kukuhusu mabaya, wacha leo waaibishwe kwa jina la Yesu. Wale wanaokutumia mishale ya magonjwa, wale wanaoongea mabaya kuhusu mume wako ama kuhusu ndoa yako, ninatangaza leo wacha waibishwe kwa jina la Yesu Kristo. May the Lord do something in their life. May the Lord do something now in the mighty name of Jesus Christ. Wanasema wataibishwa. Behold, all those who were incensed against you shall be ashamed and disgraced. Wataibishwa. They shall be as nothing. Sema hawa watu ni bure. Sema we bure. Mwambie wewe huwezi nisumbua wewe akili. Wewe mbele yangu we ni digiriri. Mwambie we ni ochungo. Mwambie we ni ochungulo. Hauwezi ukanifanyia anything because the hand of God is upon my life. Bwana asifiwe. The hand of God, the right hand of God is upon my life. So no matter what you say, no matter what you think about me, no matter what you are planning, the Bible says that you are nothing in front of me. You are nothing. Wewe ni bure. Wewe sio kitu. Verse 12, the Bible says what? Verse 12. You shall seek them and not find them. Those who contended with you, those who war against you shall be as nothing. Wale wanapigana na wewe watakuwa bure mbele yako. They shall be nothing against you, as an non-existent thing. Yani watakuwa tu bure kabisa. Bwana asifiwe. Hebu weka hapo kwa Kiswahili tusikie hapo. Tujue hii non-existent thing ni ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Utawatafuta wala hawatakuona. Utawatafuta na hawatafanya nini? Hawatakuona. Wale wapiganao na wewe watakuwa si kitu kwako, watakuwa kama kitu kisichokuwa. There will be something ya kwamba yenye haiko, there will be nothing. Watakuwa kama kitu ambacho kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Inua mikono yako ya right juu, sema kuanzia leo, wale wanaopigana na mimi, wale wanaopigana na mimi, I surrender you powerless now. I surrender you powerless now. In the mighty name of Jesus. Sema hamuna uwezo kwa maisha yangu, hamuna nguvu kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. Verse 13, the Bible says what? We are talking about the hand of God. It is not the hand of God, it is not the hand of man. Mkono wa Mungu sio kama mkono hii yangu, hapana. Hii yangu hii siwezi inua hivi 3 hours. Siwezi weka hivi. Hata maandiko nasema Musa alikuwa anainua mikono. Anainua mikono akaanza kuchoka. Kisha akaanza kusaidiwa kuinuliwa. Na wakati ilikuwa inainuliwa juu, hivyo ndivyo walikuwa wanashinda vita. So Musa alikuwa mwanadamu, ndio maana mkono yake ilikuwa inachoka. Lakini ya Mungu haichoki. Ya Mungu haichoki. Wakati amenyosha, ndio maana unaona maandiko nasema hao watu watakuwa bure kwa maisha yako. Wale wanaopigana na wewe watakuwa bure. Verse 13 nasema ya kwamba kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kiume, nikiumbia usiogope, mimi nitakusaidia. Ya kwamba nitashika, I will hold your right hand and I will be with you and do not be afraid. Sema kuanzia leo sitaogopa. Sema kuanzia leo, maana Bwana amenishika mikono, mimi sitaogopa. Maana Bwana amenishika mikono na anatembea pamoja na mimi. Nimekataa kuogopa. Bwana asifiwe. Sasa angalia jirani yako, mwambie muoga wewe. Sasa wewe ukiangalia uko na rafiki muoga, huyu hana Mungu.
Cecilia, huyu rafiki yako ni mwoga sana huyu Lena, si ndio? Na hata wewe, kwanza wewe. Bwana asifiwe. Ukiwa na rafiki mwoga, huyo ni mtu hana Mungu. Weka kwa kizungu, maana sisi ni wazungu. Wachana na Waswahili Waluhya. For I hold you by your right hand. I hold you by your what? By your right hand. I hold you by your right hand. I, the Lord your God, and I say to you, do not be afraid. I am here to do what? I am here to do what? Bwana anasema yuko hapa kukusaidia wewe. So why are you afraid? Why are you afraid? Unaogopa nini? Sema mimi ni commander. Siogopi. Siogopi. Mimi siogopangi. Mimi hata uni threaten na kisumoto, wewe itakustua tu wewe mwenyewe. Mimi wasiogopa. Kwanza mimi ukinipush sana nakasirika. Sasa hapo utakuwa umeharibu. Ukinipush sana unataka kuniweka kwa ukuta nakasirikanga. Na nikishakasirika umejiharibia. Bwana asifiwe. Bwana, how can I be afraid and I have God with me? How can I be afraid and I have God? Do you think my God ni mtu anaogopa? Bwana, Mungu si muoga bwana. Mwanadamu ndio muoga. Mwanadamu ndio muoga. Na ndio maana ali make sure ameconfirmia Musa ya kwamba even if you are afraid to go there, kama hawatakuamini waonyeshe hii. Ukifanya hiyo wakose kuamini ya kwamba mimi nimekutuma, waonyeshe hii. Tena ukifanya hiyo wakose kuamini, akamwambia unaona hiyo fimbo umebeba, hiyo ndio unatumianga kuchunga makondoo, hiyo ndio uende nayo. Kwa hiyo fimbo nitaweka nguvu yangu, utaweka chini itakuwa nyoka. Musa akasema aje? Haya, akaambiwa haya, weka chini, ikakuwa nyoka. Akaona oh, sawa. Na kama hawataamini hiyo, utaenda uchote maji kisha umwage na itakuwa damu. Na kama hawataamini, locust, utaongea locust ikue na ikue. Mungu akamwonyesha ishara zote ya kwamba yeye yuko na Musa. Ishara zote akaonyeshwa ya kwamba mimi, na kama bado Musa hujaamini mimi ndio nakutuma na nitakuwa pamoja na wewe. Sasa nimeongelesha ndugu yako, mtakutana na yeye kwa hii jangwa. Musa akaenda aka almost giving up, akaweka shelter somewhere in wilderness ya kukaa kujiuliza maswali. Ajua mwanadamu kwa maisha unaendanga unasikia hapana, kisha una relax, mawazo inaanza kukusumbua. So Musa akaenda, mawazo ikamsumbua, akabaki mahali, akajenga kishelter yeye na mke wake na watoto wake, akajenga kishelter akakaa hapo. So wakati amekaa hapo like 2 to 3 days to 1 week, kaona ndugu yake ametokelezea Aaron. Kasema kumbe Mungu ulisema ukweli, sasa nimejua uko pamoja na mimi. Na Musa akaamka akasimama kwa milima akasema, now I am coming Israel, I am coming. Bwana asifiwe. And you must let my people go. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba usiogope. Weka hapo tena. Usiogope kwa kizungu. Usiogope. For I hold you by your right hand. Nimekushika mkono wako wa kulia. I the Lord your God, and I say to you, don't be afraid. Don't do what? Don't be afraid. I am here to help you. I'm not here to mama. Siko hapa kucomplain, but I'm here to help you. My mission it is to help you. My mission. Kuanzia leo natangaza usaidiwe na Mungu. Mi nasema usaidiwe na Mungu. Kama kuna kitu kinakusumbuanga, umejaribu kutafuta msaada kwa wanadamu lakini imeshindikana, natangaza pokea msaada kwa Jehova. Natangaza pokea msaada kwa Jehova. In the mighty name of Jesus. Nasema hiyo msaada ishuke kwako.
Nasema hiyo msaada ishuke kwako in the mighty name of Jesus Christ. Maana yuko hapa kwa kukusaidia wewe, kwa kukusaidia wewe. If you are waking up in the morning, God is there. If you are walking by the road, if you are going by the road, how many are you? You are going by the road? Are you going by the road? God is with you. Bwana asifiwe. As you are going by the road, God is with you. As you are flying, God is with you. Bwana asifiwe. As you are going by the oceans and whatever, God is with you. Hawezi akaruhusu mahippopotamus na macrocodile na ma whatever na mafish na mashark na whatever ikuumize, maana yeye yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Hataweza kuruhusu hali ya anga iharibike, pilot akose kuona barabara kisha ndege icrash. Hawezi akaruhusu hiyo, maana yuko hapa kwa kusaidia wewe. Hawezi akawacha wale ambao ni wake, na kwa sababu wewe ni wake, natangaza kuanzia leo, Bwana hata kuacha, Bwana hata kuacha kwa jina la Yesu Kristo. He will never leave you. He is here to help you. Hello. Yuko hapa kukusaidia. Yuko hapa kukusaidia. Sema nisaidie Mungu. Inua mikono yako, sema Bwana nisaidie. Oh my God. So the hand of God, number one that you need to know, it releases protection and strength. The hand of God releases protection and strength. Hebu weka Isaiah 49 verse 16. Weka Isaiah. The Bible says, see, I have written your name on the what? On the what? Wacha kuongea kama mtu alikula mboga. On the what? I have written your name of the palms of my hands. Always in my mind is a picture of Jerusalem walls in ruins. Kwa mawazo yake wewe uko Jerusalem ni wewe. Kwa macho yake wewe kwa mawazo yake wewe uko hapo. Na ameandika jina yako wapi? Kwa kiganja. Hebu imbeni hiyo wimbo. Si kuna wimbo inaimbanga hivyo? Eh? Ati umenichora? Sasa shida wa Kristo ni hiyo. Nyinyi mnasikianga tu mapenzi bu, mapenzi ba. Kama nimeniachwa mimi nitaenda, kama nimeenda mimi nitawachwa. Hizo ndio unasikizanga kwa nyumba na kadungo ya teko. Hizo ndio unaweka kwa nyumba unasikianga. Sasa kuimba tu hiyo wimbo yenye kwa maandiko, amenichora kiganjani mwangu, inakushinda my friend. My friend. Ama nikuite my friend ndio uokoke. You are not my friend. Everyone is a suspect. Everyone is a suspect. Hey, it is only me that I'm right. But everyone, najua kama wewe ni dereva utaelewa kenye nasema. Madereva sisi tukiwa kwa barabara tunasemanga wote wenye unapita magari zote unapitana nao madereva hao wote ni wazimu. Ni wewe tu ndio uko normal. Kila mtu, because unaweza zubaa ati yule ananiona, jikuta umekufa, umegongwa, ati niko right, niko kwa line yangu. Na ati mtu ame overtake vibaya na wewe umtokei ati niko kwa line yangu, hata kugonga na huku. So make sure you know everyone ni suspect around, even your husband ni suspect. Hata your wife ni suspect. Ni suspect. Kwani Adam alijua Eva atamharibia form? Alijua. Na Eva alikuwa anamfuata hivi. Adam akisema inama, anainama. Kohoa, anakohoa. Ruka, anaruka. Lakini hakujua atakuwa chanzo ya kutolewa nje ya shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. So everyone, hiyo tu inakuonyesha tu ya kwamba everyone is suspect in front of you. Hata huyo bwana unaamini haujuangi kuna kisima, kumbe alichimba mahali anakunywanga maji. Na haujui. Haujui anachimbanga. Kwanza akirudi kwa nyumba saa kwanza hao wenye wanawaitanga na majina makubwa makubwa. Run.
They are suspects. Ukiona ile siku Bwana amekuja na mapenzi mingi sana kwa nyumba, chunguza yeye sana, usifurahie sana. Hata wazungu walisema when the deal is too, think twice. When the deal is too good, think twice. Ati babe, abujubuju brrr. Wewe, kuna mtu kisima imechotwa maji imeisha huku mahali. Sasa wewe unafunikwa macho na mapenzi ndio usigundue. Ndio wewe ufikiriange tu, bwana yangu jana alikuja na mapenzi mingi. Unafunikwa. Ukiona wakati mke wako kila kitu anafanya right things. Everyone is a suspect. Wewe achana hiyo ingine nimesema. Wewe jua tu kwa akili, everyone is a suspect. It is only God and you. Ndio sio suspect. Ni wewe na Mungu. Maana nyinyi ndio mnajuana kwa vilemba. Si wewe na Mungu wako ndio mnajuana. Mimi sijui relationship yako na Mungu mmefikishana wapi, lakini mimi nikikuangalia naweza sema kwanza wewe najua umefika hapa, wewe umefika hapa, wewe umefika hapa. Kuna watu wako kwa Mungu kwa sababu ndoa isimame. Wengine wako kwa Mungu kwa sababu anataka pesa. Wengine wako kwa Mungu kwa sababu anataka kazi. Mwingine ako kwa Mungu kwa sababu anataka kusafiri aende nje. Mwingine ako kwa Mungu kwa sababu anataka aoleke. Mwingine ako kwa Mungu anataka apone. Lakini wakati Mungu ataachilia hiyo yenye anataka. So najua relationship yako na Mungu iko wapi. Unaweza ukakua kwa Mungu wakati uko nayo na wakati hauna. Unaweza ukakua kwa Mungu. Can you pray? Juzi nikauliza mtu, je, umeokoka? Bwana asifiwe. Umeokoka? Wacha saa zile hauna pesa, hauna, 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 hauna. Bado omba, maintain your standard. Maintain your relationship with God. Wakati unaona zimejaa, usikuwe too much busy. Najua mwanadamu wakati pesa ziko mingi anakuanga busy. Ama hujaijua hiyo? Saa hiyo ndio Lena anasema, akitosha aliniambia hajawahi enda City Stadium kwa hiyo kiwanja kubwa ya mpira. Sasa wacha tu nipeleke, maana kijana wangu anapenda mpira. Wacha nimlipie tu aende Gor Mahia. Sunday Lena anaacha kuja kwa kanisa, anapeleka Tosh kuona Gor Mahia City Stadium, maana Tosh ni player. Hatunajua tuliambiwa shule meeting ya kwamba ukiona talent ya mtoto unapuuza. Sasa ndio maana nilimpeleka aone Gor Mahia ndiye ajue kuchenga. Bana pesa sasa iko, they are too much busy. Wako busy. Sasa Mungu anawaangalia tu. Ndio maana hapo mwanzo maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu akaregret kwa nini aliumba mwanadamu, kwa sababu ya tabia za mwanadamu. Aliregret. Maana haelewangi mwanadamu anataka nini. Wakati huyu mtu analia, anatoa machozi, anatoa makamasi, anatoa mpaka anapumua left right center. Kwa sababu analia tu Mungu atende. Mungu akitenda hivi, huyo mtu ashikiki. Saa hiyo sasa utaona sasa kuna wenye ana block, amechagua tu wale wenye anashika simu zao. Kwanza saa hiyo unaona kama ni mwanaume anapatia bibi yake, hebu ongelesha huyu, najua tu ni pesa anataka kuniomba, hebu ongelesha yeye. Kiburi inapanda high class. Ukisikia bibi sasa anasema, babe, mi hata unajua hao mama nani, mi hata nilisema sitaki urafiki yao, maana ataturudisha nyuma mama nani. Saa hiyo ni mama nani, na hapo nyuma unasahau ulikuwa unamuitanga sweetie. Ulikuwa unamuita bestie. Saa hii sasa ni mama nani. Mwanadamu wakati ako nayo ashikiki. Ashikiki. So will you be with God wakati uko nayo na wakati hauna? Will you be with God? Sasa hiyo ndio tutajua sasa kiwango yako na Mungu imefika wapi. Hapo ndio tutakuelewa sasa. Kwanza mimi hata sasa bado sikuelewi. Mimi nitakuelewa wakati utatajirika. Wakati utaleta gari nikudedicatie, alafu udisappear 1 month, tena urudi, tena udisappear 6 months, tena urudi, ndio nitajua sasa your true color. If you want to know somebody, wacha akuwe na pesa, ndio utajua yeye ni nani. Hata wewe sasa unajifanya mpole, wewe ni Ana Marosi. Unajifanya mpole ati unajifanya tu mpole maana sasa hauna kitu. Wacha tu sasa wakati utaanza kuvuma tu hivi ati wimbo zimeshika YouTube, Zimeshika kila mahali. Nikikupigia Rose, uko wapi? Sikuje, tuko na wageni Sunday, kuja utuimbie zile wimbo zako tamtamu. Najua pasi ili nikuje nipige lazima niandalie ka 50,000. Maana najua niko na booking mingi sana sasa sipatikani. Na unakumbuka ile wakati ulikuwa unakuja kwa huyo pasta, hata ulikuwa unakuja hata bila ka 10 bob. Lakini sasa hii umebarikiwa, wewe unaambia pastor akuandalie 50. Wewe wakati ulikuwa unakuja, mbona pastor hakuambia muandalie hata kadhaa tano? Hakuambia, alikukubali ukiwa hivyo. Alikuwa anakuombea, ukitaka kumuona na kuona hivyo. Lakini sasa wewe umeinuliwa kwa uimbaji wako. The same pastor mwenye alalangi usiku akikuombea. Pastor, najua wewe ni pastor wangu, sitakulipisha. Najua mi normally I charge 200,000. So because you are my pastor, utaniwekea tu gari mafuta na utaniwekea tu chai tu ya aka 50K. Sijakuumiza pasi. Najua wewe ni pastor wangu na tumetoka mbali. Hujaumiza pastor wako. Wewe, mimi nitakupatia kwanza, naenda tu kwa draw yangu pale. Naangalia ule mama aliniletea sacrifice akasema anaumia. Na hiyo ndio sasa nakupatia. Bwana asifiwe. Naangalia tu hivi. Hivyo tu, najua nyinyi ndio mnafanyanga mnaumizwa bure. Am I talking to somebody? Sasa you must be faithful whether ukiwa nayo na wakati hauna. Kuwa faithful kwa Mungu. Kuwa faithful kwa Mungu. Na ndio wakati hiyo mikono vile iko hivi, ndio hata jinsi ambavyo amekuchora kwa mikono yake, asije akakusahau. Am I talking to somebody? Asije akafanya nini? Akakusahau. So Isaiah inasema namna gani? 49:16, turudie hapo. 49:16. See, I have written your name on the palms of my hands. Always in my mind is a picture of Jerusalem's wall in ruins. Twende next verse. In my mind, kwa mawazo yangu. Soon your descendants will come back, and all who trying to destroy you will go away. Soon, sema soon. Sema soon. Nitatajirika. Unasikia vile unasema? Sema soon. Maisha yangu itabadilika. Sema next month, next week, next year, my life will change. Akasema soon your descendants will come back, and all who are trying to destroy you, you will go away. Everything that you have lost will come back. Utaregeshewa. Iwe ni pesa ulipoteza, iwe ni ndoa walikunyang'anya spiritually. Ukitaka kujua ndoa yako umenyang'anywa, nikufunze. Ukitaka kujua umenyang'anywa ndoa, kunyang'anywa ndoa ati sasa umebaki single, hapana. Hiyo sasa ni a complete work yenye ilifanyika katika ulimwengu wa kiroho. Sasa kazi imeshakuwa accomplished. So ukitaka kujua ndoa yako imeenda, ni wakati sasa amusikizani kwa nyumba. Kila wakati ni vita, kila wakati ni kisirani, kila wakati hata glasi ikisaulika kwa meza ni vita. Glasi ikisaulika kwa meza ni vita. Hata remote tu ukikaa nayo kwa mikono sana ni vita. Ukikaa na remote sana ni vita. Ujue sasa kuna mtu ameproject your marriage, amekunyang'anya already. Amekunyang'anya already. Na ndio maana nilikwambia juzi, when the house is divided, there is no blessing. Si nilikwambia hiyo Sunday? When the house is divided, there is no blessing. So ata make sure huyu adui yako ame divide your house by taking your husband away or by taking your wife away. So akishamchukua, unaonanga hata kwanza ukiona, unaona wakati umefika kwa nyumba, wewe ni mwanaume na umeambia bibi sikuli, na hata ongei, na ana make sure ile yake amekula na akamalizia na yako. Chunga. Chunga. Bwana asifiwe. Ati sikuli na anakula yake na akakula yenye alikuwekea na alale angorote ho na asumbuki.
Wewe umekwisha wewe. Wewe umeenda. You are nothing to her. You are nothing. Eh? Bwana asifiwe. My wife alikuwa ananiambia ati tukiwa kama miaka 5 hivi kwa ndoa, kuna siku nika travel, my first travel nikienda kazi nje. Aliniambia alilia the whole night. Nikamuuliza ulikuwa unalia nini? Si nilikuwa naona nikana kwamba hautafika, ni kama kwamba hautarudi, nikana kwamba eh? Nikajiuliza aje sasa. Kaniambia hata ulikuwa ukisema hutaki kukula, hata mi appetite ilikuwa inaenda. Nikamuuliza naye siku hizi, akacheka. Sasa hakunijibu hapo, sijui, hapo sijuangi. But kenye najuanga nikisema sikuli naonanga amechange sura na kila kitu imeharibika kwa sababu nimesema sikuli. Lakini wewe hata ukasirikangi, una smile tu na una make sure umekula yako na ukaenda kwa sufuria ukamalizia ukaosha hadi vyombo. Wewe ni dangerous. Wewe ni dangerous. Wewe ni dangerous. Ai, wewe ni dangerous. Am I talking to somebody? Wewe ni dangerous. So anything that you have lost, the Bible says it will come back to you. Another thing that the hand of God will do, for the hand of God to help you, or for the hand of God to do something in your life, submission and comfort. Submission and comfort. The Bible says in the book of 1 Peter chapter 5 and verse number 6. 1 Peter chapter 5 and verse number 6. The Bible says, so humble yourselves under the mighty power of God. Humble yourself, brethren. Humble yourselves under the mighty power of God. And at the right time, he will lift you up in honor. At the right time. Sasa wewe na kiburi. Tunajua mimi najuanga kuimba lakini hiyo chacha wanipatiangi chance. Ya mimi naweza imba hata 3 hours. Kiburi, Rose, Ann, Agi, mteule, waimbaji, Lena. Bwana asifiwe. Ni kiburi uko nayo. Humble yourself before the what? The mighty power of God. Najua mimi naweza nikahubiri lakini pasi anipatiange chance. Wewe kiburi ndio inakusumbua, hakuna kitu najua. Ni kiburi inakusumbua. Bwana asifiwe. Kwanza uone sasa Jose akuja aanze kuambia, najua mimi naona hii trouser yangu ni kama zile za pasi. Ni kiburi. Bwana asifiwe. Ni kiburi. Ukiona ule mtu akiingia mahali anataka akae mbele, ni kiburi. Yesu akawaambia mkienda mahali msijiweke mbele, we kaa tu nyuma, ndio akikuona atakuchukua kuweke mbele na utakuwa umeheshimika mbele ya watu. Lakini wakati umeingia na ukapata viti za mbele ziko empty na wewe ukakaa mbele, wakati sasa wale wenye walikuwa wamepreserviwa hizo viti wamefika, si utaamushwa? Utaambiwa excuse me, unaweza kaa pande nyingine. Si utakuwa umeaibika bure? Utakuwa umeaibika na ulikuwa unatembea hivi, sasa utaanza kutembea hivi. Utaanza kuchange walking style. So humble yourself. The Bible says, so humble yourselves under the mighty power of God. And at the right time, he will lift you up in honor. Mimi hata wale wenye natembeanga nao wanaonanga tukienda mahali. Hata ile siku tulienda Sunday, tulienda Ruiru. They saw me. Vile tulikuwa tunashuka kwa gari hivi, protocol ikakuja kutufungulia mlango ya gari ati tunashuka hivi. Naona ati anaenda hivi anatuonyesha nyuma, ananionyesha mbele. Mimi nilibaki hapo nyuma hivi, nimesimama hapo nyuma. Nimebaki hapo nyuma. My wife na Ann na kina Magi wakakaa hapo nyuma. Mimi hata mimi nikakaa hapo. Hapo nyuma. Sikukaa, nikasimama tu hapo. Baadaye tu Apostle mwenyewe akakuja akanichukua akaniingiza kwa ofisi. Hapo nimeheshimika ama sijaheshimika? Lakini ningejiingiza mwenyewe kwa ofisi nipate kumejaa. Nipate kumejaa.
Ningeenda mwenyewe huko mbele, alafu bishop fulani akuja niambiwe, pasi, amka, amka. Bishop anataka. Si ningejiaibisha. So nakufunza, any day you will go somewhere, usijiweke mbele. Bwana asifiwe. We humble yourself. Humble yourself. Hata usiwaambie mimi nahubiri. Hey, hapana. Ukiambiwa isema jina, naitwa Gabriel. Naitwa Rose. Naitwa Rose, nimegraduate, niko na acha. Graduation yako itusaidie, nasaidia we? Mi hiyo inisaidii. Najua mimi ni Rose na niko na biashara na hata mi bado ni mwimbaji na nilienda mpaka high school, nikaenda college, nikasoma Star University, nikasoma Yellow University, nikasoma Red University. Acha. We acha. Hizo ni pupa. Hizo ni za ovyo. Nasikia vijana wanasema ni zao. Hizo ni za ovyo. The only thing, your name, it is enough. Na ndio maana most of you mkienda interview you fail. Ndio maana mna failing interviews most of you. Nani ashaenda interview hapa akafail? Cecilia. Most of you you fail. Maana ukiulizwa swali moja unajibu tano. Who are you? Mi ni Bwana Jose. Na tunakaa Omega na hapana. Who is Cecilia? Si hatutaki kujua Jose ama Kipi ama Ogwanjo ule wako. Hataki kujua kuhusu Ogwanjo na Jose. Bwana asifiwe. Anataka kujua kuhusu Cecilia. Alafu Cecilia ameandika kwa CV yake, naweza nikafanya kazi bila kuangaliwa. Alafu anaulizwa, ukiwachiwa hii kampuni what will you do? Lazima nitataka mtu mwenye ananisaidia. Na uliandika kwa CV wewe unaweza fanya bila kuangaliwa. So you find yourself failing. Am I talking to somebody? So the Bible says, so humble yourselves under the mighty power of God, and at the right time, he will lift you up in honor. He will do what? Sema, he will lift me up. In due time. Verse 7, the Bible says what? Verse 7. Give all your worries and cares to God, for he cares about you. Give him all of your worries and all of your cares, because he cares about you. He cares about you. Sasa shida yako ni hii. Umeenda ukachukua Cecilia, kamwambia Cecilia. Sasa huyo ni Lena, maana hao ndio nakanga the whole day wawili kwa form. The whole day. Unaanza nasikia Lena anaanza anaambia Cecilia, sijui kwako kuna kanga aje. Unajua sasa ona huyu mganga. Unashika simu kwa kanisa. Unasikia Lena anaanza, Cecilia, najua hiyo mjamaa huyo ni bure. Alipiga kazi lakini hakuna jamaa bure. Cecilia naye anaanza, hata mimi nilitakanga kuongea lakini niliogopa. Na sasa umeniambia yako, wacha nikuambie, sikiza hii. Lena anajisongeza hivi kwa form, anasongea Cecilia. Anasongea Cecilia. We at least ni alijaribu. Mimi wangapi wanajua ile nini ya kushiaga, ile mashine ya kushiaga ile unaonanga mtu anaweka chuma hivi, alafu anaanza kuzungusha tuku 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 tuku, ndio ina change kuguruma. Sasa sisi anasema unaona mimi hata nimegurumisha. Nimepoesha uji hivi, najaribu kumpatia kunywe uji. Ushaipatia mtoto mdogo uji, unamwekea kwa mdomo anatabika, ba mama pa, anamwaga. Hataki kabisa. The Bible says give all your worries and cares to who? Achana na Cecilia na Lena. Ataipeleka kwa chama. Atafanya nini? Ataibeba apeleke kwa chama. Aanze. Unakumbukanga mama nani? Mama mgani? Ule mama anakujanga na dress refu. Ule anasemanga ameokoka. Ule.
Naonanga ule mama amevaa, ameshuka ile rasta imejikunja jikunja hivi. Ule mweusi, ule mwili ndogo, mfupi huyo. Anaitwanga sijui ni Cecilia, huyo. Huyo mama, imagine aliachwa. Kwa nini? Kwa sababu oregorego airegiregi. Bwana asifiwe. Lena atakutangaza hivyo. So hata Mungu wakati anatafuta mkono wake ifanye kazi kwa maisha yako, haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Ndio maana a lot of Christians, we have a lot of delay. We have a lot of problems, battles in our life. Because we speak too much about our problems. Tunaongea sana kuhusu shida zile tuko nazo, lakini hatuongei sana kuhusu Mungu. Do you know our God is a jealousy God? Yeah. Ni Mungu yako na huyo. Akiona wakati sana wewe unaendanga kwa mtu sana unamwambia anasikia vibaya. Na hiyo ndio jealousy wanaume wanakuanga nayo. Ndio maana men they don't share, but wanawake they can share. Uongo ukweli? Tuongee tu ukweli. Tuongee tu ukweli. Tuongee tu ukweli Lena. Men, we don't like to share. Kushare is either we left ama tuue mtu. Kama tutaua mtu tuta left tu in peace na tuende kaa tumeenda. But ladies, utapata caretaker kifua iko hivi. Because bwana wako anakuachianga 30 bob ya sukuma, na hiyo 30 bob ni ya lunch na usapa. Caretaker anakupatia 500, niletee maziwa na mkate alafu keep change. Utashare mume wako na caretaker na mume wako ajui na uko too comfortable. So you share, but sisi hatujuangi, we cannot share, we run away. Hello? Na ile siku utapata mwanaume amekuacha, you know you are the same, you are the problem. Mwanaume ni ngumu aache bibi yake anapenda. Ukijua ile siku utaachwa, sorry, siongelelei wewe. Sorry. Usitoke hapo useme pastor, kwani ulikuwa unanihubiri tu haki. Sitawahi kuja kukuambia kitu kingine tena. Eh? Hello? Bwana asifiwe. Ukiona mwanaume amekuacha, you are the pro. Amepata kitu mzuri kukushinda wewe. Na do you know something good yenye inashinda mwanaume? Number one thing with men, they wanapenda usafi. Wewe ukiwa msafi atadwell hapo. Mwanamume anapenda kusaviwa, service. Service, anapenda kufanyiwa vitu, kupigiwa pasi. Sasa shida ujue kupiga pasi. Ulipiga shati ukachoma, ujue kupiga pasi. Alikupatia koti yake ufue, ukamrudishia koti ikikaa hivi. Sasa nakuangalianga tu, anaona problem. Ulimpikia ugali ikakuwa mbichi. Alirudi kutoka kazi jioni amechoka, akapata sufuria juu ya meza, pampers chini ya kitanda. Akienda bedroom hivi anapata ulifua na ukaacha manguo, maji inanuka. For one week hujaimaliza kufua. Sasa anaangalia, lakini ile siku tu atapita tu mahali hivi apate mtu amejilinda ni msafi, akili imeenda. Bwana asifiwe. Ni uongo ama ni kweli? Yeah. So ile siku utapata Bwana amekuacha, jichunguze. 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 Do you know there are things even wakati Mungu anataka kusaidia, hata kusaidia ataongoja wewe mwenyewe come back to your senses. Wewe mwenyewe ukuje kwa mawazo ya wakati utakuja kwa mawazo yako, ndiye atanyosha mkono wake wa kiume kisha akukomboe na akuinue. Wakati utakubali kutembea naye na kufanya zile vitu ambazo ni right, hapo ndipo utasaidika. Hapo ndipo utasaidika. Let me tell you one thing yenye maybe haujui na ni kitu ambayo imefichwa, haujawahi jua ama haujaisoma. Sijui maybe kama wale wenye, nani amesoma history? Nani amesoma hapa history? Wewe umesoma history? Sawa, sikiza hii, maybe unajua sasa. Acha nikukumbushe. Wakati dunia ilikuwa inaanza, kulikuwa na mama na kulikuwa na mwanaume. Sio Eve, no. Eve was the third person. Eve ni alikuwa watatu.
Kulikuwa na Adam na kulikuwa na mwanamke alikuwa ameumbwa. Najua mwanamke wewe umekuwa made, umetolewa kwa mbavu katengene, but ule aliumbwa kwa udongo, mwanamke na mwanaume ambaye ni Adam ana huyo mama, sijui anaitwaje, jina nimesahau. But because aliona yeye ako na uwezo sawa na Adam, hataki kunyenyekea, hataki kusubmit, hataki kusikiza. Ndio maana yake iliisha kwa haraka, aliondolewa haraka. Ndio baadaye sasa Mungu akasema, I will not do that mistake. Sitamuumba mwanamke kama ilivyoumbwa mwanaume. Nitabidi sasa huyu mtu alale, nitoe mbavu zake. Mbavu zake. So if you are rising against me, sasa wewe ni mimi. So itakuwa nikiongea itakuwa rahisi wewe kurudi chini. Lakini tukitoka mahali moja, sisi wote tutakuwa juu. Am I talking to somebody? Sisi wote tutakuwa. So you must listen to that person. You must do what is right to the man. And you man, you must also do what is the right to that woman. Hakunanga one side, it is both side. Am I talking to somebody? It is 50? 50. Pastor alisema 50-50. Utagongwa kofi, shida yako. Ati unajua pastor wetu alisema 50-50, utagongwa kofi. Mi wakati upewe isapa, mimi hapo siko. The hand of God, Job 42 and verse 2. No, I know that you can do all things. Ayubu akasema, I know that you can do all things. The hand of God. The hand of God is sovereignty. Job 20, Job 42 verse 2. We are about to pray. 42. Nataka tuombe. The Bible says, I know that you can do anything and no one can stop you. Ayubu anamwambia Mungu, najua unaweza ukafanya nini? Kila kitu, na hakuna anawezaye kukusimamisha. No one can even stop you. I know you can do all things. No one can stop you. Through his hand. Wachana ile makarau wanasemanga ya kwamba ati mkono ya serikali ni refu. Ati much as hiyo ni fupi. Hiyo hakuna, hiyo ni fupi. Mkono ya government ni fupi. Ya Mungu ndio sasa refu. Bwana asifiwe. Ya Mungu ndio refu. Ya government ni ati mkono ya government ni refu. Itakutoa mahali watu ukijificha chini ya kitanda itakutoa. Oh, si kuna wakora na waninisi mbona hawajafikia? But God anaweza akafikia. Akisema leo Arafat hayuko, hata si lazima akufe. Bwana asifiwe. Lakini government na hiyo mkono yote refu, sheria tu atafuata ni kukushika na kukuweka ndani na kukupatia maragwe na cabbage, na kukuambia kaa siku 5, siku 6. Ile siku utamaliza siku zako, hawana uwezo tena. Utaondoka tu hivi kimajestically na hawezi wakakufanyia anything. Bwana asifiwe. But the hand of God, wakati mkono wa Mungu itaamua kukutafuta, hata uende kwa ule mama yako alikuwa akakua na alikuwa na madhabahu zote za uchawi, mkono wa Mungu hata wakati itafikia hapo, huyo mama yako, huyo shosho, huyo atatoroka. Atatoroka. Atafanya nini? Maandiko yanasema wakati aliapia kwa Abrahamu, aliapia as a burning bush. Small bush like this was burning. Moto inawaka. Hiyo kuapia tu kwa mtu. Kuapia tu. Na around that place was holy immediately. Immediately vile ameland. Akiland, that place is holy. Immediately that place is holy. Am I talking to somebody? Akamwambia Abraham, toa viatu because the ground now, the place you are standing is holy. Remove your shoes. Remove your shoes. Go down. Abraham alikuwa anaongea na amwangalie. Amwangalie. Because the ground is holy and God has appeared. So his hand is powerful. And he can do. Na ndio maana Ayubu akajua ya kwamba kwa hii janga ambaye niko nayo, kwa hii vita ambaye niko ndani, Najua unaweza. Najua unaweza ukanisaidia. Na ndio maana unasikianga sometimes kuna worship. Mimi worship zangu zote zinakuanga kuomba. That is how I pray sometimes. When I worship, I pray. When I pray, I cry. When I worship, I pray. I'm like that. So, akasema, I know that you can do anything and no one can stop you. Next verse, verse 3. You ask, who is this that questions my wisdom with such ignorance? It is I, and I was talking about things I knew nothing about. Things for too wonderful for me. I know nothing, but I'm talking about the things that are too wonderful for me. I pray for you, child of God. The God that delivered the children of Israel. I pray may that God deliver you today. I pray that God deliver you today. Ule Mungu alisaidia wana wa Israeli kwa jangwa, akiwapatia mana na maji. Nasema ya kwamba katika difficulties, katika majaribu yako, katika mambo yako, nasema may that God appear in your life in the name of Jesus. Wacha huyo Mungu aonekane kwa maisha yako, na kisha huyo Mungu akusaidie in the mighty name of Jesus. Daudi akasema nini in the book of Psalms 115 verse 3? Psalms 115 verse 3. David said, our God is in the heavens and he does as he wishes. Yuko mbinguni lakini anafanya jinsi ambavyo anataka. So huwezi ukamforce. You cannot force God. You cannot force God to do what he don't like. To do what he does not like. You cannot force God. The hand of God is creation. The hand of God inaweza ikaumba. Inaweza ikatengeneza. My own hand founded the earth, and my right hand spread out the heavens. Isaiah 48:13. My own hand, surely my own hand ikajenga ulimwengu huu. So if the hand of God, even if things are not okay in your life, when you pray for the hand of God to come upon your life, hiyo mkono wa Mungu ikinyooka kwa maisha yako, maisha yako itaanza upya vizuri. Bwana asifiwe. Itaanza. Isaiah 48:13. 48:13. The Bible says, it was my hand that laid the foundation of the earth. It is my hand that laid the foundation of the earth. My right hand that spread out the heavens above. When I call out the stars, they all appear in order. It is my hand, the right hand of God. Sema kuanzia leo, Bwana, nyosha mkono wako juu ya maisha yangu. Sema kuanzia leo, Bwana, ninaomba unyoshe mkono wako juu ya maisha yangu. Usiniache peke yangu. Usiniache peke yangu. Ninaumia. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Three things that you need to understand.